Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza. Huyu ni mwandishi wa habari katika chombo cha habari kinaitwa East Africa Television, yani pale Channel 5, ambapo huyu bidada bwana alikuwa ana host kipindi, alikuwa katika kipindi moja kati ya vipindi maarufu tu pale East Africa cha 5 Select.
Blame na
Hiki ni kipindi cha 5 Select ambacho kinaruka almost all weekdays, yani siku ya kuanzia Jumatatu mpaka ya Ijumaa pale East Africa majira ya jioni, na amezungumza kuhusiana na listi ambayo imetolewa na Forbes. Bwana, hii listi bwana imetolewa na Forbes Magazine ambao ni watu ambao waga wanatoaga listi za watu ambao wana mafanikio zaidi kuhusiana na wale watu ambao ni matajiri. So kuna listi ambayo tuliizungumzia juzi. Nadhani utakuwa unakumbuka kama ni mdau na ni mtu ambaye uko karibu nasi, basi obviously utakuwa unakumbuka kabisa kwamba tulizungumzia listi ya watu 10, wasanii 10 wa kibongo wa Afrika Mashariki ambao wana fedha nyingi zaidi, yani wasanii 10 wanaovuta mtonyo mrefu zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki. Na katika hiyo listi bwana, nilikutajia Harmonize pia ni mmoja wapo. Sasa huyu dada bwana amekuja kukandia kidogo hii issue ya Harmonize kuwepo hapa. Yaani kwa kifupi tunaweza kusema kwamba bidada bwana kama vile anabishana na Forbes Magazine kwa hizi takwimu ambazo wamezitoa. Kwa sababu kwa mujibu wa Forbes wametoa list wakidai kwamba namba 10 ni Bebe Cool kutoka Uganda, Sauti Sol kutoka Kenya ni namba 9, Harmonize kutoka Tanzania ni namba 8, Jaguar kutoka Kenya ni namba 7, Alikiba kutoka Tanzania ni namba 6, Professor J kutoka Tanzania ni namba 5, Akothee kutoka Kenya ni namba 4. Huyu ndo bidada pekee ambaye ameingia katika hii listi, katika hii top 10 ya wasanii matajiri zaidi ya upande wa Afrika Mashariki. Akothee amekamata namba 4, msichana pekee humu ndani. Jose Chameleone kutoka Uganda, huyu ni namba 3. Namba 2 ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania, na namba 1 ni Bobi Wine kutoka Uganda. Yani hao ndo top 10 richest musician in East Africa and their net worth kwa mwaka 2023 according to Forbes list. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa Harmonize bwana amekamata namba 8, sawa? Sasa huyu dada yeye anadai kwamba Harmonize hawezi akakamata namba 8 kwa sababu kwanza kabisa juzi tu hapa alikuwa analalamika kwamba amedhulumiwa hela za social media platforms zake kama vile YouTube, Spotify, Amazon Prime, iTunes na Apple Music. So hii ni moja kati ya source ya income kwa wasanii kwa kiasi kikubwa, yani kwamba wasanii wengi sana wanategemea kuingiza hela kupitia social platforms kama hizi iTunes, Apple Music, Amazon Prime, Spotify bwana, humu wanalipwa hela nzuri mno, na ndio maana wasanii wengi sana wanakuwaga wanatajirika kiulaini kutokana na hizo playlist au strips ambazo wanazipata ukijumlisha pia na YouTube. Sasa kama Harmonize hela zote hizo zilikuwa zinapotea from nowhere, bila yeye mwenyewe kujua zinaenda wapi, it means kwamba kiasi cha fedha anachotumia yeye sana sana kinatokana na brand deals ambazo anafanya, lakini pia vile vile na show. Kwa hiyo show na brand deals ndo vitu ambavyo pekee ndo vinampatia Harmonize fedha. Kwa hiyo kwa mujibu wa hilo swala, ukitoa hizo social media platforms, Harmonize hawezi kamata namba 8. Hiyo ni kwa mujibu wa huyu dada wa East Africa alivyozungumza. Ngoja umsikilize alafu tuendelee.
Msanii ambaye anaongoza kwa kulalamika kwamba halipwi kazi zake, halipwi mapato ambayo yanatokana na kazi zake, na bado yuko kwenye management hiyo
Bidada hapo alikuwa ananyumbulika, anazungumza kuhusiana na hiyo issue. Yaani hapa alikuwa anamzungumzia Harmonize. Endelea kusikiliza.
ambao alikuwa analalamikia juzi ya Konde sijui nini, plus akawa blame na WCB, lakini yani huwezi kusema kwamba tunamweka kwenye top ya wasanii ambao wana hela, no, bado maybe akipata hizo hela.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema. Kwa hiyo Harmonize hawezi kuwekwa hapo. Sasa kitu ambacho labda hujafahamu ni kwamba hawa wasanii bwana sometimes huwaga wanafanyaga biashara. Kama unakumbuka vizuri, mwaka juzi Harmonize alishare kwamba ana bonge moja la shamba la miwa. Bwana, hiyo bwana ni moja kati ya biashara nzuri tu ambayo inaweza ikakutajirisha ASAP iwapo kama una mtaji mkubwa. Umeona eh? Kwa hiyo uwezekano wa Harmonize kuwa tajiri kiasi hicho kufika mpaka namba 8 katika top 10 ya wasanii wenye fedha kwa upande wa Afrika Mashariki, hata kama akiwa haingizi hela za streams hizo za Spotify na YouTube na Amazon Prime nini, lakini still kama anafanya biashara kama hizo, obviously lazima akawa atakuwa anavuta mpunga mkubwa. Na hawa Forbes bwana uaga wafanyagi approximation tu from nowhere. Hawa jamaa wana source, wanajua jinsi gani ya kukadiria au jinsi gani ya kufuatilia kupata detail kuhusiana na fedha ambazo msanii anazo. So huyu dada kubishana na Forbes kidogo imekuwa ni maajabu, lakini kuna mtu hapa amekuja ameweka hapa, amepost akaandika kwamba Harmonize hana pesa, analalamika halipwi.
Huyo ni mtangazaji wa East Africa TV kupitia kipindi cha 5 Select. Hivi karibuni tu Forbes walitoa orodha ya wasanii 10 matajiri Afrika na Afrika Mashariki, huku Harmonize akiwa amekamata namba 8 kwa utajiri. So unahisi unaungana mkono na huyu dada au la? Ngoja tuone wadau sasa wamekuja kusemaje hapa chini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, sio kwamba analalamika alipwe hela ndio kwamba hana hela, huyu dada ni mende. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyo dada katumwa, aache kabisa kuzungumzia brandi za watu, adili na maisha yake, kwani vipi? Okay, kuna mtu hapa anaitwa Bradley Limo amesema kwamba bwana, kiukweli ukimuona mwanaume anapendwa kuonewa huruma mbele za watu, basi huyo hana sifa ya kuitwa mwanaume. Harmonize ndio anachokifanya kwenye social media. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli msiwe mnaposti vichaa kama hawa. Kwa mtu mwingine anasema huyu dada na yeye pia hizo hela anazo, mbona anaonekana kama ngedere? Kwa mtu anasema huyu ni kenge tu mmoja, yeye mwenyewe anazo, hebu anyamaze na blichi zake kichwani kama ukoko. Kwa mtu mwingine anasema bwana Alikiba namba 3. Okay, maneno haya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni bwana, watu wamekuja wamedondosha makarama hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Evans Mwazilila anasema kwamba bwana, kiukweli nikilewa mniache, huyu dada atakuwa amelewa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wewe ndiye okay, kwa mtu, wewe ndio akaunti yake ya benki, mbona unalopoka? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema ina maana kwamba Alikiba ana hela. Alikiba huyu amesema kwamba Alikiba ana hela kuliko Jagwa. Jagwa hata Mondi hamgusi, yani ni moto wa kuotea mbali. Huyu anasema kwamba ni Jagwa msanii wa Kenya bwana, ana fedha nyingi, hata Diamond anaweza asimguse. Okay, kwa mtu mwingine anasema huyu dada hana lolote, anyamaze kimya. Haya, atuambie okay. Kuna mtu anasema wapi, no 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 no. Okay, kuna mtu amekuja kuuliza kwamba Vanny Boy mbona yupo kwenye hiyo listi na kila siku anajisifia na hela. Haya bwana, comment hizo za wadau, huku watu wamekerwa kidogo kuona huyu bidada akiwa anazungumzia hii issue akidai kwamba Harmonize bwana hela hana. Okay, kuna watu hapa pia wamemuunga mkono. Zainabu Yanga.og ameandika kwamba bwana dada akasema ukweli, wewe ni lazima uone kwamba Konde ana hela kwa sababu wewe pia ni shabiki yake. Kuna mtu anasema kiukweli anatumia jina gani mtandaoni huyu mbwa? Huyu amekuja kuuliza juu anataka akamtukane kwenye page yake. Kwa mtu mwingine anasema huyu dada atakuwa ametumwa na sura lake kama anajisaidia. Kwa mtu mwingine anasema bwana hatari hiyo ya style yake tu inaonyesha kabisa huyu dada ana matatizo. Kuna mtu mwingine anasema ukweli mtupu aliongea. Kuna mtu anasema mimi naona ni kweli alichokisema. Kuna mtu amekuja kuuliza kwamba huyu naye anaongea kitu gani? Konde ni mmoja tu, hayo mengine ni maneno ya mkosaji. Okay, kuna mtu hapa anaitwa panga_boy_ ameandika kwamba basi tuseme kwamba huyu dada yeye ndio mwenye hela. Okay, haya bwana, hayo ndio maneno na maoni ya wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unalizungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.